Tulivu kabisa tarehe 24 mwezi wa pili 2020, ni kukaribisha katika kurasa za mbele na za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania kuliko sheni habari za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku leo ni gazeti la Jiji likipambwa na habari kubwa inayosema Shishimbi kupigwa faini, na habari nyingine nasema Fury amtia kilema Wilder, Piquionne afunguka malengo yake, na habari nyingine nasema Ronaldo afikia rekodi ya Batistuta Serie A. Habari kamili katika ukurasa wa 22 ndani ya gazeti hili la Jiji Jumatatu tarehe 24 mwezi wa pili 2020. Gazeti Majira lenyewe linapambwa na habari kubwa inayosema kocha Ismail awagawa viongozi mashabiki Yanga, Sare na Coastal yawapa kigugumizi. Habari nyingine nasema sita wanaokia timu ya taifa mbio za vijiti. Vandenbroeck asema kila mchezo Simba fainali. Na gazeti Sauti ya Watu Tanzania Daima linapambwa na habari kubwa inasema Yanga si bure. Luis asema asanteni Simba. Gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Na gazeti Uhuru kweli Daima lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema sare zaididimiza Yanga. Msimamo, timu hiyo imepata sare mfululizo katika mechi 4 za ligi kuu Tanzania bara. Ronaldo aweka rekodi nyingine. Ni rekodi gani hiyo? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Namungo kicheko, Azam kilio. Twiga Stars yaacha gumzo Tunisia. Na habari nyingine nasema Aish Boko Luis waachwa Simba. Gazeti Nipashe lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema sare ya Yanga yazua kasheshe Mkwakwani. Polisi watuliza hali ya hewa. Makocha wachezaji wagoma kuzungumza baada ya nini? Basi nunua gazeti lako ili uweze kujua kwa undani zaidi. Na habari nyingine nasema Sven akoshwa wachezaji kufuata maagizo yake. Hazard aipa tano tena Real Madrid. Ni gazeti la Nipashe. Na gazeti Habari Leo lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema Yanga mwendo wa sare. Fernandes aanza kazi United. Na habari nyingine nasema Miquissone nipo hapa kuwapa raha. Bamata yatakiwa kuendeleza michezo. Habari kamili kutoka ukurasa wa 23. Fury ampiga Wilder kwa technical knockout. Gazeti Mtanzania lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema Simba yaifuata stendi ikiwa ya moto. Jomakin akanusha kumtolea nje Diamond. Habari kamili kutoka ukurasa wa 21. Yanga bado tia maji tia maji. Gazeti Mwanaspoti lenyewe linapambwa na habari kubwa inasema sauti inatosha, Simba hii unapigwa kokote. Sven afunguka kitu. Stand United kazi wanayo. Morrison Luis mjadala mzito. Na habari nyingine nasema Yanga mwendo wa sare sare maua. Wilder amekaa. Fury apiga show kali ya kitemi. Wabongo wanukia Olimpiki. Na habari nyingine nasema Samagol avunja ukimya Aston Villa. England leo Jumatatu, Liverpool versus West Ham United saa 5 kamili usiku. Ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa unasema ni zengwe Man City kuingiza Liverpool kwenye adhabu yao ligi ya mabingwa Ulaya. Man United yasogelea top 4. Na gazeti Champion lenyewe linapambwa na habari kubwa nasema ni noma, bilioni 1.8 za mwagwa Yanga Sports Club. Mishahara wanapata kwa wakati. Yasajili wachezaji 20 kwa msimu mmoja, lakini wapi? Hiyo ni Dar es Salaam Young Africans. Na mishahara wakiwa wanapata kwa wakati. Makocha ligi kuu wasema wapeni Simba kombe lao. Boko wasema huyu Luis ni balaa lingine Simba. Hapa kuna msimamo wa ligi kuu ya Uingereza ikiwa ni ile top 5 ambapo Liverpool hadi sasa wanaongoza akiwa na pointi 76 wakifuatiwa na Man City pointi 57, Leicester City pointi 50, Chelsea pointi 44 na Man United pointi 41 wakiwa katika nafasi ile ya tano. Wakati huku Bongo top 5 mwaka 2020, Simba wanaongoza kwa pointi 62, Azam pointi 45, Namungo pointi 43, Yanga Sports Club pointi 41 na Coastal Union pointi 38. Hapa yupo Morrison akionekana kuwa alisajiliwa kwa shilingi milioni 60 na mshahara milioni 6. Lakini ndio hivyo, nasema ni noma, bilioni 1.8 za mwagwa Yanga Sports Club isajili wachezaji 20 kwa msimu mmoja, lakini wapi mishahara wanalipwa kwa wakati. Hapa yupo Niyonzima, Moringa pamoja na Faruku Shikalo pamoja na fedha zao za usajili. Basi tukiachana gazeti hili, gazeti jingine, gazeti la kwa upande wa burudani, gazeti Ijumaa likipambwa na habari kubwa inayosema Nandy ametupiwa jini, azua taharuki kanisani, ndoa ya Kiba yafufukia kwa dada yake. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti unapambwa na habari kubwa inayosema ndoa ya Maya yamzulia balaa Johari, Shetta afunguka Mondi kumpora mke. Na habari nyingine nasema single mothers wanakula bata ile mbaya. Basi gazeti hili ndilo linahitimisha kurasa za mbele na za mwisho za magazeti kwa siku ya leo ya Jumatatu tarehe 24 mwezi wa pili 2020. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana, Jumatatu njema.